Yes, bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum mabibi na mabwana. Naitwa Dr. Magumba. Leo twende katika mada elekezi katika darasa letu la leo. Leo tunaangazia masuala mazima ya ndoto, masuala mazima ya kuifahamu ndoto na namna yake, ukweli kuhusu ndoto. Leo ndio itakuwa mada yetu. Twende sambamba, ni mimi dokta wako Dr. Magumba. Kwa mahitaji yako ya dawa basi usisite kuwasiliana na mimi kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu, lakini pia karibu katika group letu la WhatsApp la mambo haya haya, mambo ya ndoto, mambo ya tiba. Andika niunge, utaweza kuungwa. Lakini pia ukitaka group la Fikra Pevu usisite kuandika niunge Fikra Pevu, basi utaenda kuungwa na mambo yatakuwa sawa kabisa. Leo tunaangazia masuala mazima ya ndoto. Inakuwaje mtu anaota na kwa nini wanasayansi wanashindwa kuthibitisha scientific method na how outcome mtu anakuwa anaota? Kiukweli ni kwamba ndoto ni maono ambayo mtu anaoneshwa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ndoto ni miongoni mwa ufunuo, miongoni mwa aina za ufunuo, aina ya 40 ya ufunuo wa mitume. Kwa hiyo ndoto ni sehemu za mitume. Unapoota wewe, Mwenyezi Mungu anakuwa amekubariki na unakuwa umeona katika ndoto sehemu yoyote ambayo Allah Subhanahu atakuwa amekuinua na kukufunua kuweza kulijua jambo kupitia ndoto. Wengi wanaota, lakini wengi wanashindwa kung'amua kwamba wameota nini. Lakini pia kuna ruya ambayo ni ndoto na kuna ruya ambayo ni njozi. Sasa njozi ni yale mang'amng'amu, yani vitu vilivyojizungusha katika siku nzima vikawa vinajirudia rudia kwenye akili, lakini akili ikawa inajirewind usiku umelala ukawa unaona. Lakini pia kuna kitu kikiweka akilini sana, labda unadaiwa sana na mtu afu umeweka akilini, basi unaweza kumuona anakuwa anajirudia, labda unamuota hivyo, au labda mtu labda unampenda mpaka unamuota hivyo. Sio ndoto hiyo, ni njozi. Maana yake ni vitu ambavyo haviwezi kutafsirika, au vile vitu ambavyo yaani unaviota havieleweki, yaani hata kumsimulia mtu hiyo inashindikana, hiyo nayo ni njozi. Lakini ndoto ni mazingira ya kawaida ambayo unayaota au kuyaona, ima ukayaona yote, basi hayo yanatafsirika vizuri. Lakini pia kwa kawaida binadamu lazima aote, na ndoto huwa ina uwezo mtu akaota ndoto kuanzia dakika 5 mpaka masaa 3. Yaani maanake mtu anaweza akaota ndoto kama movie, ikawa na sehemu tatu, section 1, section 2 na section 3. Inawezekana kabisa mtu kuanzia saa 8 usiku akaota mpaka saa 11 asubuhi anaota ndoto moja. Lakini katika kwa urefu wa ndoto anaweza akaamka akakumbuka vipengele vya ndoto na vikawa vichache. Lakini pia kuna uwezekano zaidi mtu akaota ndoto alafu asiikumbuke. Na niliwahi kutoa somo kwamba mtu anapokuwa anaota ndoto ajitahidi anapoamka asilalie kichwa, yani asilalie mikono, kichwa kikaa kimeegemea kwenye mikono, basi utakuwa umesahau ndoto zako. Na unapoamka asubuhi, ule ule muda ambao umeamka unaweza ukaiandika ndoto yako kama unahitaji kulala tena, kwa sababu ukirudi kulala tena, ukija kuamka kwa mara ya pili utakuwa umesahau ile ndoto ya kwanza. Lakini pia katika masuala mazima ya ilmu ru'ya, naam, kwa hiyo kuhusiana na elimu ya ndoto ipo kama hivyo. Lakini pia kuna swali liliulizwa kwamba mtu ambaye haoni toka kuzaliwa huwa ndoto zake zina namna gani? Ni kweli anaota, lakini katika kuota kwake ndoto zake zinakuwa hivyo hivyo, kwamba ni ndoto anakuwa sio kwamba eti ni yeye atakuja kuota anaona, hapana, atakuwa anaota hivyo hivyo haoni. Kuna ndoto ambazo zinasababishwa na mashaitani na wachawi zipo, na ndoto hizi mara nyingi huwa ni za kutisha, na mara nyingi kama ni za uchawi, mtu huwa anaota na kula kitu na pengine kuanza kupata madhara ya matumbo. Lakini pia Kuna ndoto ambayo ni maono, na penyewe ndoto zinakuwa ni za kheri na zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.